Yuboxtv.
Hivi unajua kwamba kutoa tabasamu la uongo ni hatari kwa afya yako? Utafiti uliofanywa na mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, Profesa William Fly mwaka 2005, takwimu zinaonyesha 80% ya watu hutoa tabasamu la uongo, huku 20% pekee ya watu hutoa tabasamu la ukweli. Inakadiriwa kwamba kwa siku mtoto mdogo hutabasamu kwa wastani wa mara 300 hadi 400, huku mtu mzima yeye akikadiriwa kutabasamu kwa wastani wa mara 15 hadi 20. Kumbuka, sayansi ya kicheko na tabasamu, geotology, inatuambia kwamba kucheka na kutabasamu sio muhimu tu, bali ni muhimu sana. Utafiti uliofanywa na wanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Yale mwaka 2013, takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ya watu wanaongoza kutoa tabasamu ni wanawake, lakini 62% ya wanawake hutoa tabasamu la uongo, wengi wao wakiwa wameathiriwa na theory ya Charles Darwin ambayo inasema facial feedback hypothesis, kwa maana ya kwamba ninatoa tabasamu ili tu nikuridhishe wewe. Mfano, umenikera, sitamani ujue kama umenikera na kutolea tabasamu la uongo. Kutoa tabasamu la uongo kuna madhara mengi sana. Kwanza, hupoteza nuru usoni pako na kukufanya uonekane mzee hata kama una umri mdogo. Pili, husababisha msongo wa mawazo. Tatu, husababisha magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Nne, hupoteza tabasamu halisi ulilozaliwa nalo. Kila mtu amezaliwa na tabasamu lake halisi. Hivyo basi, unavyotoa tabasamu la uongo, hata lile halisi ulilozaliwa nalo unalipoteza. Kutoa tabasamu la ukweli kuna faida nyingi sana. Ripoti kutoka kwa Daktari Leanne, tabasamu la ukweli huongeza kiwango cha oxygen kwenye mishipa ya damu. Faida namba 2 ya kutoa tabasamu la ukweli, huongeza nuru usoni kwako na kukufanya uonekane kijana hata kama umezeeka. Tabasamu la ukweli linakufanya uonekane unaweza vitu vingi, lakini pia linakupa nafasi ya kujiamini na kufanya lolote ambalo linatokea mbele yako. Tabasamu la ukweli huongeza umri wa kuishi. Hii ni kwa mujibu wa tafiti kutoka Chuo Kikuu cha Wayne, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba wachezaji waliotabasamu walifanikiwa kuishi umri wa wastani wa miaka 80, huku wale wasiotabasamu waliishi wastani wa umri wa miaka 72. Hebu fikiria, kwa tabasamu tu ninaongeza miaka 8 ya kuishi. Kwa nini sitabasamu? Hii ni siri nataka niwaibie wanawake. 65% ya wanaume wanavutiwa sana na wanawake wanaotabasamu, tena wale wanaotoa tabasamu halisi kuliko wale wanaojipodoa. Kazi kwako kutabasamu ili uteke 65% au uzidi kujipodoa ili mwisho wa siku uje uaibike. Kumbuka, if you smile, the world will smile at you. Hii ni UFACT ya Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zote zinazotengenezwa ndani ya Yuboxtv. Mimi ni Cindy Gagner. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu Yuboxtv, usiondoke rafiki yangu, usiondoke, na kualika ubonyeze maneno haya hapa yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama hii hapa ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote yanayopikwa ndani ya Yuboxtv. Kitu kikubwa ni kwamba ukitoa comment unajibiwa hapo hapo. Yuboxtv tunaipa nguvu kesho yako.
Yuboxtv, we empower the future.